Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Uandikishaji wanafunzi wa darasa la kwanza kwa mwaka 2018 katika shule ya msingi Mwongozo iliyopo katika kata ya Kijitonyama jijini Dar es Salaam umeongezeka maradufu kwa kile kilichoelezwa ni kutokana na mwamko mkubwa wa wazazi pamoja na sera ya serikali ya elimu bure kwa shule za msingi na sekondari. Mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo ameiambia Kurasa leo kwamba kwa mwaka 2018 wamefanikiwa kuandikisha zaidi ya wanafunzi 90 na kueleza kwamba changamoto kubwa inayotarajiwa ni uhaba wa vyumba vya madarasa kutokana na zoezi hilo bado kuwa linaendelea.
Kwa upande wa shule yetu mwaka huu naona kuna mwamko mkubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshaandikisha watoto 98. Upande wa vyumba vya madarasa kwa kweli havitoshi, kwa sababu kuna madarasa haya matatu yanahitaji matengenezo.
Wanakwenda shule. Pia kuna mikakati tofauti tofauti hapa ndani ya mtaa, kwa sababu kuna kamati ya shule hapa ndani ya mtaa ambayo inahusika na kwenda moja kwa moja katika maeneo kuwashawishi wazazi na walezi wapeleke vijana shule. Kwa hiyo inafanyika kwa kiwango hiko. Kwa maana ya watoro na wale ambao wazazi wasiwapeleka watoto wao mashuleni, tunawafuatilia na kuhamasisha, tunaungana na shule na serikali kuweza kuwaibua huko na kuwapeleka mashuleni.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Uanzishwaji holela wa magenge ya soko mitaani umetajwa kuchangia biashara za bidhaa za vyakula zilizopo masokoni kukosa wateja kutokana na wananchi wengi kutumia magenge hayo kununua bidhaa wanazohitaji badala ya kwenda sokoni. Baadhi ya wafanyabiashara walioongea na Kurasa leo katika soko la Babati lililopo Magomeni jijini Dar es Salaam wamesema hali hiyo imesababisha biashara katika masoko kuwa ngumu na kukosa mapato.
Hali ya kibiashara ni ngumu, unaweza sema ni kabla ya sikukuu mpaka hii sikukuu inakaribia, bado biashara hii haina uchangamfu. Vitu bado kwanza ni bei kubwa na wanunuzi unaweza sema ni hamna. Nafikiri ni hali ngumu tu ya ukata wa jinsi hali ilivyo ya nchi. Kwa kiwango unaweza kukuta kwamba sasa hivi kimepungua. Ilikuwa inafikia unaweza ukauza 100,000 na 200,000, 180,000, lakini sasa hivi imeshuka.
Kwa kweli biashara sasa hivi imekuwa ngumu sana. Hapo mwanzo nilikuwa nauza kilo 10 mpaka 12, lakini sasa hivi nafikia kupika kilo 6. Nilikuwa namiliki wasichana watatu wanne, lakini mpaka sasa hivi nimebakiwa na msichana huyu mmoja. Uchumi kidogo naona kama umeyumba yumba hivi, kwa sababu waliokuwa wanakula mchana unakuta wengine hawali, wanakula usiku. Kwa hiyo walaji ni wale wale, mtu anabana bajeti.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya mawasiliano ya simu nchini Tanzania ya Tigo leo imekabidhi zawadi za fedha kwa washindi wake wa shindano la Shinda na Tigo Pesa, ambapo zaidi ya wateja 7 wamejishindia shilingi milioni 1 huku wengine 28 wakishinda shilingi 500,000 kwa kila mmoja. Akiongea wakati wa kuwakabidhi zawadi zao wateja hao, meneja wa kitengo cha wateja maalum wa Tigo Pesa Bi Mary Ruta amewataka wateja wengine wa Tigo kuendelea kutumia miamala ya Tigo Pesa ili waweze kujishindia.
Tumemaliza wiki ya tatu toka tuanze hii promotion ya Shinda Pesa na Tigo Pesa, na tumechezesha tena draw kwa wiki hii ambapo tumepata washindi 7 waliojishindia kila mmoja milioni 1 na washindi 28 ambao wamejishindia kila mmoja 500,000. Mpaka sasa tumeweza kupata washindi 90 ambao tumeweza kuwapa kwa jumla milioni 69. Bado tuna milioni 51 za kugawa kwa washindi waliobaki ambao ni 63.
Nilijisikia furaha sana nilivyoshinda, kwani nilikuwa sina hela, nilikuwa na mawazo sana, afu nataka niende shule. Nilikuwa nacheza miamala mara kwa mara, natoa hela naweka hela kila wiki afu natoa. Nawaambia Watanzania wote, chezeni Tigo Pesa, weka hela, toa hela, utapata faida sana kwa kweli, nimefurahi sana.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.